Kutoka juu ilikuwa mbaya, mbona utolewe kwa lazima? Tumeelewana wamama? Hai, sisi tumekuja hapa kwa empowerment yenu na tumetembea ili tuhakikishe kina mama wako na pesa mfukoni, waende wafanye biashara, waweze kulinda watoto wao, waweze kusaidia wazee wao, ili tuweze ku empower vijana, wamama na familia kwa ujumla. Na leo tumekuja hapa kwa sababu ya Lochaks. Lochaks mnasema ako namna gani? Lochaks hoye! Lochaks two term. Tuko na mama county rafiki yangu pia anaitwa Rael Kasiwai. Huyo mama ako namna gani? Mnasema pia yeye apewe yake mbili. Na mimi namalizia nikisema tumekuwa na mambo ya gender based violence. Wasichana wetu wanauawa, wasichana wetu wanapigwa, wamama zetu wanapigwa, na wale wa kuwapiga ni wanaume wao, boyfriends wao, wapenzi wao. Mimi leo niko na habari nzuri kwa kila mmoja. Kama wewe ni mwanaume unisikize, kama wewe ni mwanamke usikize vizuri. Nasema leo mambo ya kupigana na fimbo rungu ya hii ya duniani, ama kuchukua panga na kupiga mke wako ama kumpiga ngumi, tuachane naye. Wakati Mungu alileta, naona mama wamefurahi hapa, I hope hampigwi. Wazee wawache kupiga wamama, si ndio? Wakati Mungu aliweka mama anatoka kwao akuja apatane na mwanaume, ndio wale wawili wakuwe kitu moja, alikuja kwa sababu ya upendo, si ni kweli? Mapenzi ndio imemleta nyumbani. Ile upendo tungependa iendelee. Na nataka niwajulishe leo, Mungu alileta fimbo ambayo alikuwa anajua haiwezi ikaumiza kina mama, na hiyo fimbo itasaidia kuleta amani ndani ya nyumba. Na mwenye ako na hiyo fimbo ni nani? Ni mzee, si ndio? So wazee, msitumie fimbo ambayo hamkupewa na Mungu. Ukikosewa na bibi yako, tumia hiyo fimbo na mambo itakuwa sawa. Tumeelewa? Na nyinyi kina mama, mzee akichukua fimbo ingine anataka kupiga nayo, mwambie wewe piga mimi na fimbo ulipewa na Mungu. Mimi nitasikia maneno na mambo itakuwa sawa. Mungu amani awabariki. Na pia mimi nimetembea na mchango wangu wa shilingi 50,000 kuinua kina mama.
Huyo mama Siyoi anatosha atoshi, ameng'ara hajang'ara, mweupe si mweupe, arudi arudi asirudi, mmempenda, lakini yeye ameolewa na nyumba ingine. Sisi tunaunga tu aendelee hivyo, sio?